Mimi ni baba yake. Baada ya kuondoka kakangu, mimi nasimama kama baba.
Ndio.
Hawezi kunijibu mimi ninavyotaka yeye. Alijibu anavyotaka yeye, ni kweli.
Hapo hapo mwanangu.
Ndo nampiga.
Nisema huyu nampiga leo, kesho hadi kesho kutwa.
Utumbo wa nini?
Simwachi.
Sawa sawa, tuliza jazba kwanza.
Utumbo wa nini? Kwanza wewe mali
Tuliza jazba.
Mtoe nje.
unaniheshimu mimi?
Mtoe.
Unaniheshimu kitu gani?
Mtoe. Mama.
Kusema nini? Mtizame kwanza. Eti ananiheshimu. Bwana nafikiri ile mali
Mtoe nje, mtoe, mtoe. Aingie kwa chumba, aingie chumba hiko. Aingie chumbani.
Anakuja sasa, ina maana mnamfungia kwa sababu gani? Mimi ndo nibaki peke yangu. Nyinyi mkaa chuchungu mzima maana yake nini?
Mama kaa hapo. Mama kaa hapo.
Naye anatakiwa aje mwanangu, siwezi kuwa mimi niko peke yangu.
Shika mama.
Kwa nini?
Mama kaa hapo.
Eh?
Kaa hapo mama. Atulize kwanza jazba ndo atarudi hapa. Kwa nini ampige huyo? Haturuhusu kupigana.
Na yote kwa sababu ya huyu hapa huyu.
Huyu anahusika nini?
Eh, ndio jeuri yako. Wacha kutie vibao.
Mama kaa hapo.
Toto limekuwa jeuri tu, lione kwanza sura kama nguruwe.
Kwani mama huyo si mjukuu wako?
Hata kama akiwa mjukuu wangu, kwa nini anamchukia babake mdogo kwa sababu gani? Eh?
Yatakurudia.
Aya, nirudie hata kidogo.
Kwa yule unaona wa maana yule yatakurudia hayo.
No. No, anirudie, anirudie no.
Mimi ndio nakwambia yule si unamwona wa maana?
Wa kwanza.
Yule mvuta bangi asiyojitambua yule, haya atakurudia.
Wewe unaambiwa kibaya chako kizuri cha mwenzako.
Mimi nipo hapa. Haya, karibu. Karibu na kukaribisha, karibu.
Mimi nikukaribishe wewe, nikukaribishe wewe, sio mimi.
Kwenye jiji hili hili mji huu utaona. Endelea.
Nione.
Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano, ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp. Mtazamaji, mimi ni Top Content Creator na hapa tupo Tegeta Nyuki kwa mama wa marehemu Mr. Kamugisha. Lengo ni kuja kuzungumza naye tujue hizi drama zinazoendelea anazifahamu, lakini kama anazifahamu, kwa pamoja tunafanyaje ili tuweze kumaliza hizi changamoto zote. Tupo nyumbani kwake hapa na ndo tunaingia. Nipo na ndugu yangu Top Lawyer Jamali Zuberi. Nifuatilie mtazamaji ili tujue nini changamoto na mwisho wa siku tujaribu kuondoa mgogoro ambao unaendelea. Odi. Kwani uliongea naye?
Tayari tushampa taarifa.
Odi.
Nimempa taarifa mama yule.
Uliongea na mama?
Nimemwambia.
Sawa. Nadhani ungeishika mkononi. Yeah.
Shika.
Odi.
Jitahidi kutumia lugha za ustaarabu sana.
Sawa. Inakuwaje kaka?
Fresh niambie.
Kama kawa.
Kwa kawaida.
Samahani, mama tumemkuta.
Yupo ndio.
Samahani, sisi ni wageni wake na anatutambua, kwa hiyo tumekuja kuzungumza naye. Kwa hiyo tuingie au?
Bwana. Mama. Na wageni wako huku.
Ngoja ni. Mama habari?
Wakaribishe wageni.
Ndio.
Asante, asante. Odi odi mama. Asante sana mama. Tushakaribia mama. Asante.
Mmekuja maiki mmewashia mbali. Imekuwaje?
Si unajua hivi vitu vyetu tumejiandaa huko kwa shikamoo.
Ndio.
Marhaba, vipi hali?
Salama, habari za hapa?
Nzuri.
Sawa, sisi tumekuja, nadhani tumezungumza vizuri. Lengo ni kuzungumza. Kwa hiyo
Basi sawa, subiri kwanza. Dave, hebu chukua viti basi, panga hapo ili tuongee na wageni.
Ndio kaka, usalama upo sawa ndugu yangu.
kaka kama ana wasiwasi, ni amani kaka.
Sawa.
Asante sana mama bwana kwa kutukaribisha.
Karibuni sana.
Sawa.
Sawa sawa.
Msiwe na wasiwasi hapa nyumbani.
Ndiyo ndiyo. Bwana mtazamaji, huyo ndo mama yake mzazi na marehemu mzee Kamugisha. Nadhani kimoja ungekiweka kwa hapa hivi.
Kimoja kikae hapo hapo.
Karibu sana.
Asante mama.
Karibu.
Sawa.
Mama, naomba ukae wewe
Hapa eh?
Sawa.
kwa hapa hivi.
Kaka, kaa hapo. Kaa hapo.
Mama, habari yako tena?
Mimi nashukuru Mungu. Tunaendelea salama.
Salama. Huyu kaka kuna muhimu awepo, ni mhusika.
Huyo ni mdogo wa marehemu.
Ah, okay.
Ni mwanao pia.
Anaitwa Dave.
Kwa huyu ndio mdogo wake na mzee Kamugisha.
Ehe.
Vipi kaka?
Fresh ndugu yangu.
Kaka, habari?
Salama kabisa.
Safi, mambo yanasemaje?
Mbona kama unaonyesha unatushangaa, ufahamu ujio wetu?
Nashangaa kwa sababu sielewi chochote, kwa sababu tumemaliza mazishi ya kaka juzi tu hapa na leo tena vinakuja vyombo vya habari, kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Ni amani kwa sababu hatujafika hapa kwa nia mbaya, na tumekuja kwa lengo la kuhakikisha kwamba familia inaendelea kuwa sawa. Mimi naitwa Ivan, nilishazungumza na mama hapa juzi.
Sahihi.
Ehe, nikamuomba nije kuzungumza naye na akaniruhusu kwamba njoo tuongee mwanangu, hamna changamoto. Kwa hiyo kama una wasiwasi wote na sisi, wala usiwe na wasiwasi.
Ah, wasiwasi ni akili, kwa lazima ujue kama mliongea na mama hapo basi haina shida, kama una lolote sawa.
Labda mama akuelezee mwenyewe, maana naona kama kijana wako ana wasiwasi na sisi.
Sasa Dave, huyu ni mwandishi wa habari. Si umekumbuka lile vuguvugu la wale wa mama waliojitokeza kwa ajili ya familia yetu kuongezeka.
Na shemeji. Ah, okay.
Kwa hiyo imebidi nimuite ili tukae naye tuongee naye vizuri. Ehe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mwanangu.
Maana issue ilianzia kwa Mrs. Kamugisha mwenyewe, Mama Kevi.
Sahihi.
Tulikuwa juzi nyumbani kwake, tumezungumza naye akatoa malalamiko yake kuhusu hao wanawake ambao wamejitokeza. Sasa tukaona tusichukue maelezo ya upande mmoja, tukaona tupate namba ya mama tukazungumza naye na tukaomba tuje tumsikilize kuhusiana na hii issue.
Ndio. Ndio.
Umetuelewa sijui hapo?
Binafsi mimi nimekuelewa. Nimeelewa nini ambacho umezungumzia na ambacho mtakazungumza, basi tutasikiza nini ambacho umekuja nacho.
Lakini mama pia sawa, kama nadhani mimi tuliongea kwenye simu lakini haujanifahamu, sawa. Mimi ni mwanasheria ambaye huwa nipo pamoja na ndugu yangu Ivan. Tunafahamu sana mpo katika kipindi cha huzuni na majonzi, sawa. Lakini lengo letu ni kuja kuangalia na kulinda heshima ya jina la marehemu. Tunataka tuweze kufahamu, je, zile statement ambazo zimetolewa ni za kweli na wale watu? Kwa lengo letu la hapa sio baya leo.
Sio baya, ni lengo jema.
Tupo kwa amani kabisa.
Na hata kama issue sisi ya kurekodi, haturekodi kwa nia mbaya.
Kwa nia mbaya.
Tunarekodi vipindi kwanza ni watu jamii nyingine jifunze, lakini pia kuendelea kutafuta amani.
Sahihi. Amani, yaani ndio jambo la msingi.
Mtazamaji, mimi ni top content creator Ivan Oneseven, kama ambavyo nilikuambia au nilikujulisha awali kwamba nakuja kuzungumza na mama wa Mr. Kamugisha au marehemu Mzee Kamugisha ambaye amefariki wiki mbili zilizopita au Baba Kevi, na tupo hapa kuzungumza na mama kujua mambo mbalimbali kuhusiana kwanza na Mr. Kamugisha, lakini pia wanawake watatu ambao wamejitokeza wakidai kwamba wamezaa na Mr. Kamugisha na wakidai kuwa wana haki. Mama Kevi amelalamika sana, aliongea kwa uchungu, tukaona si vema tumsikilize peke yake, tuje kwa mama mzazi kwa sababu yupo na yeye aweze kutujulisha. Kama ambavyo amemtambulisha ndugu yetu hapa, yeye ni mwanaye pia mdogo wa marehemu. Sasa naomba nisaidie mike ili nipate kuzungumza na mama.
Naam.
Mama, hii ni mike.
Hii maiki.
Ehe, nilikuwa naomba uishike karibu na
Haya, sasa baba nishike hivi.
hivi.
Aha.
Ndio. Sawa mama.
Maana unajua tena.
Ndio. Mama, samahani. Kwanza pole na msiba.
Mimi nasema asante pamoja na nyinyi wenyewe kushughulika na msiba wa mwanangu, kwenda kumuhifadhi. Basi tuseme amin kwa ajili ya jina la Bwana.
Sawa. Labda Mr. Kamugisha alikuwa ni mtu wa aina gani na alikuwa mtoto wako wangapi?
Sawa sawa. Mwanangu Mr. Kamugisha ni mtoto wangu wa kwanza, na pia vile vile mtoto wangu wa pili ni bwana mdogo hapo Devi.
Ndio.
Ehe. Mwanangu alikuwa ni mtu ambaye ni mstaarabu, mtu wa watu, pia vile vile ni mfanyabiashara mashuhuri, huwa anatembea mikoa yote akizunguka nje ya Tanzania hii. Kwa kweli kifo chake kilivyotokea, yani cha kusikitisha au cha kuhuzunisha. Mwanangu alipokuwa anaumwa ni magonjwa haya ya kawaida, ya kibinadamu, mpaka akatokea kulazwa Muhimbili, na baada alitoka kwanza kwetu huko mkoani, wakamsafirisha wakampeleka Muhimbili, lakini kwa bahati mbaya Mungu hakupenda awe na sisi, akafariki. Kwa hiyo ni asante, ni kifo tu
Pole sana.
Sawa mama.
ambacho Mungu amekiumba.
Sasa nilikuwa pia natamani nijue uhusiano uliopo kati yako wewe na mkwe wako, na maanisha mama Kevi, lakini pia na mjukuu wako Kevi. Uhusiano wenu upoje? Kwa sababu inaonyesha kwamba ni mmekuwa ni watu ambao mna mgogoro, sidhani, sina uhakika, lakini na ndio maana nitamani nije nikuone nijue yani changamoto ni nini kati yenu.
Baba, mbona unapenda kufuatilia haya mambo? Inakuwaje kwanza?
Hapana, mimi sio kwamba nafuatilia, ila nataka kujua kwa lengo la kumsaidia mama Kevi na kuisaidia familia kwa ujumla. Kama wanawake ni halali wapewe haki yao, lakini kama si halali mama Kevi aendelee kuwa na haki yake. Na ndio maana nikaja kwako pia, ikiwezekana hata pia mgogoro wako na mama Kevi ambayo inasemekana ni wa muda mrefu tuumalize.
Babangu, mimi hata lile la kuzungumza sina. Mama Kevi ni mkwe wangu kama mkwe wangu, lakini cha kushangaza yeye anasema ana ugomvi na mimi. Mimi ugomvi naye sina, ila ubinadamu kukwazana ni kawaida kwa mtu na mkwe wake, inakuwaga hiyo ipo, lakini sio kusema labda ule ugomvi mkubwa, labda kama yeye ugomvi mkubwa yeye mwenyewe anione labda mimi ni mkorofi, lakini mimi ni mtu mzuri tu na ni mama ambaye ninalea watoto wangu pamoja na mjukuu wangu.
Sasa mfano sasa hivi baada ya kutokea msiba wiki mbili zimepita, hao watoto wako wengine wapo hapa kwenye bado nadhani maombolezo bado yanaendelea.
Ndio.
Kwa nini mama Kevi na Kevi hawapo hapa kuendelea kuomboleza na nyinyi?
Mimi nakumbuka siku ambaye ile alivyomaliza ule msiba, tulivyomaliza lile Tanga, yeye mwenyewe alisema, mama, mimi naomba niende nikapumzike kwenye nyumba yangu, hapa nitakuwa sina nafasi, yani kama vile mtu ambaye nimebanwa. Sasa mimi kama mzazi nimeliona labda inawezekana ikawa nambana kweli, kwa hiyo ndio maana akaamua kwenda kuishi nyumbani kwake.
Sawa. Siku ya msiba kuna wanawake wamekuja kushiriki mazishi, wamezika, lakini wakiwa wanadai kwamba wana damu ya Mr. Kamugisha. Nasikia kuna mwanamke mmoja kutoka Tanga, mwingine kutokea Arusha na mwingine kutokea Dodoma. Wote sio wa hapa Dar es Salaam, lakini wamekuja wameshiriki mazishi na nyinyi na wamesema kwamba wana damu ya marehemu. Ili kwako lipoje? Unalifahamu au haulifahamu? Wale wanawake ni wa kweli au ni waongo? Walikuja siku ile ndio mara yako ya kwanza uliwaona siku ile?
Ndugu mwandishi, pamoja pia vile vile afisa habari, wale watu si wamefika, na mimi hawa ninawajua kwa sababu mwanangu aliniambia nina damu zangu huko mikoani ninapotembea. Kwa hiyo wale kama wamefika, na pia hii ni damu ya mwanangu, kwa hiyo mimi sina budi niwakatae wale, watabaki kuwa ni wajukuu zangu tu
Yaani ulilifahamu hilo before siku ya msiba?
kabisa.
Ulishawaona before siku ile?
Nimewaona
Ilikuwa wapi?
siku ya msiba walikuja pamoja na mimi mwenyewe, walikuwa wananipigia simu, kwani tulikuwa na mawasiliano ya kwenye simu.
Lakini kuwaona ndo kwenye msiba ilikuwa mara yako ya kwanza kuwaona?
Kuwaona ndo mara ya kwanza, lakini kawaida nasalimiana nao
Wale wanawake wote.
Wote
Na kwa mdomo wako unakiri kwamba wale wanawake wote wana watoto halali wa mwanao
kabisa. Maana kwa vipengele, siku ambayo baba yao alipita kwa kila mzazi mmoja mmoja, aliniletea mimi wale wajukuu. Na kweli si tuna mila zetu, nilivyokuja kuwachunguza wale watoto nikajua kabisa ni damu yangu kabisa, kwa sababu wana vialama alama, na hizo alama hata baba yao mzazi anayo. Aya, baba yao mdogo naye pia anavyo vile vile viashiria vya hizo alama. Huyo Kevi mwenyewe naye pia ana vialama
Kwa hiyo unakiri kwamba wale watoto wana haki ya kupewa chochote kitu kwenye mgao wa Mr. Kamugisha ukiwa kama mama.
haswa, tena haswa wana haki, kwa sababu Damu yangu siwezi kuipoteza. Hivi mwandishi, naomba nikuulize, wewe unaweza ukamwacha mtoto wako kweli?
Hapana.
Ehe, basi wewe unaposema hapana, na mimi pia vile vile, ile ni damu yangu, tena damu kweli.
Sawa, samahani. Mama Kevi alikuwa analifahamu hilo jambo?
Hilo mimi sina taarifa, kwa sababu swala hilo siwezi kuwaingilia mtu na mume wake. Ile ni siri yao wenyewe ndani. Kama mwanangu Kamugisha alimwambia mke wake au la hajamwambia mke wake, mimi hilo kwangu halinihusu. Mimi kinachonihusu ni kuletewa ile damu yangu. Hii hapa mama ni watoto wangu na hawa ni wajukuu zako. Kwa hiyo mimi nimeshikilia upande wa wajukuu zangu.
Samahani, naomba mama, nimekuelewa. Naomba nimuulize na brother hapa ambaye unasema ni mwanao wa pili. Kwa upande wako wale wanawake unawafahamu?
Mimi kwa upande wangu nawafahamu vizuri sana tu. Sana.
Kwa hiyo unakiri kwamba kweli walizaa na kaka yako?
Sio kukiri, tunakubali kweli wamezaa na kakaangu kutokana kwa maelezo ya kaka mkubwa na mimi tukiwa tukiwasiliana na wale mashemeji zangu tukiwa tukiwasiliana ya kwamba bwana, likitokea lolote la kutokea katika dunia, mimi na familia ipo sehemu fulani, ipo sehemu fulani, ipo sehemu fulani, ipo sehemu fulani. Hizo ni damu zetu na hao ni watoto wako. Ikitokea lolote juu yangu katika maisha, wapokee kama wanao.
Unakiri alikujulisha hivyo?
Ndio. Ndio, alinijulisha hilo.
Kwa hiyo ulijisikiaje au uliwapokeaje ulipoona wale wanawake wamekuja kuzika na watoto wao siku ya msiba?
Ndugu mwandishi, mimi binafsi nilijisikia faraja. Nilijisikia faraja kwa sababu nimeona watu wa karibu na kakaangu wamekuja kwenye msiba wake. Si unanielewa? Kuona shemeji yangu kutoka Dodoma, nimeona shemeji yangu kutoka Arusha, nimeona shemeji yangu kutoka Tanga na familia zao na watoto wao wote wamefika. Lazima nimejisikia faraja kwamba hawa wamefika sehemu kama hii na sehemu ambayo ni kubwa kumsindikiza kaka yangu. Nimejisikia faraja kiukweli. Kiukweli nimejisikia faraja sana sana sana.
Sawa. Upi uhusiano wako pia wewe na shemeji yako ambaye ni Mama Kevi, Mrs. Kamugisha original?
Uhusiano baina mimi na shemeji yangu naweza kusema mzuri au sio mzuri sana, kwa sababu shemeji hakujiweka karibu sana na familia ya Kamugisha, na mama yake pamoja na mimi mdogo wake. Tulikuwa tukifika tuoneshe ule ushirikiano wa kwamba wamefika ndugu zangu. Si unajua kama ukitoka ukienda labda kwa ndugu yako au kwa kakako, unaona ule ushirikiano wa shemeji yako baina ya wewe na shemeji yako kukupokea, kukwambia bwana shemeji karibu. Hatuoni hizo karibu karibu na ile ukarimu wa mgeni.
Kwa hiyo mara mwisho ulizungumza naye lini?
Mara mwisho kuzungumza naye
Siku ya msiba mlizungumza au hamkuzungumza?
Siku ya msiba tulisalimiana, kwa kusalimiana bwana karibu, pole na msiba. Maswala kama hayo ya kupeana pole tulisalimiana.
Sawa. Ukiwa kama mtoto wa kiume ambaye tayari nao una familia, una maisha yako, umejisikiaje kuona kaka yako amepata watoto ndani ya ndoa, tena sio kwa mwanamke mmoja, watatu, bila mke wake kujua chochote?
Sahihi, Unajua wanawake, sio kila mtu unaweza kumfikishia jambo, sio kila mwanamke unaweza kumfikishia jambo akalipokea kwa uzuri. Wapo ambao wanaweza kulipokea kwa uzuri na wapo ambao wanaweza kulipokea kwa ubaya, kutokana na wanawake wengi sana wanatazama mali kushinda utu wa ule mtu, sio, unanielewa? Kuna mtu mwenyewe anaona mimi mali yangu nyingi zaidi izidi kukua na wasimamizi wawe wengi ni na watoto wangu. Kwa shemeji yangu yupo mtoto mmoja, mtoto mmoja huyo huyo Mungu anamtaka huyo huyo, mwanadamu anamtaka huyo huyo. Akaona sisi iwezi kuwa vyema mimi nikawa na mtoto mmoja na kati na mali nyingi, akafanya mchakato wa kupata watoto wengine nje.
Hivyo hivyo.
Mama unasema
Hivyo hivyo.
Kwa maana yake pia wewe ulilipokea kwa uzuri ile jambo la mwanao kuwa na watoto nje ya ndoa na ndoa yake ikiwa ni ya Kikristo, Lakini pia kwa wanawake watatu tofauti, ulijisikia vizuri?
Ukitoka kwenye Kikristo kuna zile ndoa za mila.
Sahihi. Sahihi.
Na yeye mwenyewe yule mwanamke alikuwa hazai, kizazi chake ni hichi yai moja.
Kimoja.
Sasa wewe unaweza kweli ukakaa mtu asipate mtoto mwingine? Kwa hiyo mila inasema hivyo, apate tu wengi. Tena mimi mwenyewe nilikuwa nasema ile siku ya msiba wangekuja hata watoto 100 ili mwanangu nimuone shupavu kidume, lakini ndo wamekuja watoto wale wanne.
Kwa hiyo maana yake unakiri kwamba hili jambo wewe hujalichukia na umelifurahia.
Haswa.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.